Wa usikii mazee, uko Thika ni ngori jo. Kuna karao mwenye ameshutiwa na mse wa boda. Karao ameshagenya, mse wa boda amejificha mpaka saa hizi hajashikwa. Investigations mazee ndio ziko on, anasakwa actively as tunabonga. Na ujue mazee, kwanza vile ili happen ndiye akashutiwa, mpaka saa hizi ninawajiuliza kumbe wazee nyinyi mnakwanga tu mmejipin na vile tu hata mtu hawezi jua akipitana na nyinyi kwa barabara. Haya, tuendelee sasa. Mazee, ile story iko hapa ni karao ametoka stenje amekuja kufanya patrol. Kumbe huko hivyo pande ya Thika kuna code yenye nduthi zinafaa zikuwe nayo. We jua ile nduthi yenye tunaongelelea hapa hivi ni nduthi yenye iko na makosa. Sasa the moment yenye karao anafanya patrol akasimamisha hii nduthi mazee, the moment alikuja akaona iko na makosa, alichomoa funguo za huyu mtu wa nduthi ndio asiweze kuhepa. Yo, unajua kwanza hiyo kitu ya kuchomolewa funguo hiyo si ni makosa? Karao hata hafai kuingia kwa gari yako. Naonanga makarao wengine ati mtu amekwambia simama simama simama, ashaingiza hivi kwanza zile gari si za push to start, mtu unachukua funguo ya kazi gani? Aya, tuendelee sasa. Wakati yenye umso wa boda alicheki karao, huyu karao anaitwa Bernard Koome. The moment yenye umso wa boda alicheki Bernard amechukua funguo zake, si wakaanza kubishana nini ika escalate hapo na hapo mazee. Usikisa huyu mtu wa nduthi alitoa ndenga akashoot karao. Huyu karao alishutiwa kwa shingo mazee, mpaka hiyo risasi ikatokelezea hiyo pande ingine, like ilikuwanga ni ngori hivyo. Sasa by the time watu wanakuja kuchukua Bernard Koome, huyu karao sasa wampeleke hospitali, mazee anakuwa pronounced amegenya wakati alifika. Sasa hii pande ingine ukumbuke tuko na huyu sasa suspect, si suspect tu sasa mwenye ameshoot. Usikisa mazee yeye na yeye ni aanze kuhepa, ukumbuke hizi hepa na nduthi yake sababu ako na funguo kweli. So nakumbuka mahali funguo ziko zilichukuliwa. Sasa yeye ni a hijack yani buda nakwambia ilikuwa ni kimovie. Sasa yeye ni asimamishe nduthi ingine a hijack. Hii nduthi inasimamishwa iko na passenger na rider. Wanaambiwa shukeni mbio, na kwanza hati hawaambiwi washuke mbio ati kama risasi bunduki imewekwa ndio hii utashuka au majamaa mazee wanashuka. Uzuri ni huyu mtu wa pikipiki wa pili sasa kwa hii story alienda akapata pikipiki yake, wakati yenye huyu mkora sasa kwa story alienda akahepa, alienda akaiacha mahali. Hiyo ndio kitu poa mazee, mtu wa kuenda hasara ya pikipiki sababu ya story yenye hayuko. But mazee, hey, ni ngori jo, nimekuwa nikicheki reactions za wasee huku hivi online, na pia bado sijaona kama kuna any statement yenye National Police Service watatoa, wametoa, but lazima tu watatoa mazee, tujue ni aje. But sasa hivi vile tunabonga, ujumbe ni kwamba Thika kuna karao mwenye alikulishwa pamba. Sayuni.